Babe, today was ngoja. Hey, babe, today was lovely. Damn, napenda vile kam yako inaonja kama asali. Damn.
Unanipenda je na unapenda therapist? Mimi unipende na unipende na therapist?
Ni therapist.
Na lazima uniambie huyu jamaa ni nani na mnafanyanga nini. Sawa?
Sasa ona mbele ya watu tunafanya.
Failure to that, ati mbele ya watu.
Tutulie, tutaongea kwa nyumba.
Wewe hata nitaongea mbele ya ng'ombe.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawaida hapa ni Eastern TV. Before you start, make sure that you subscribe, comment and also share this video iweze kufikia as many people as possible. Guys, thank you for your great support. Thank you for the new subscribers ambao wamesubscribe jana. Thank you for the people who subscribed long time ago. Na leo hii tuko na si mgeni, ni mtu ambaye mmemzoea kumuona hapa. She called me and told me, "Samaritan, I need some help from you," na nikamwambia if there is something that I'm not going to do, I'm not going to communicate with someone behind the scene na nikose kuwa update, na nikamwambia kuja hapa kwenye Eastern TV aweze kutuambia haswa ni nini hiyo alikuwa anaomba kusaidiwa nayo. Karibu sana Kate.
Asante sana.
Yes, umekuwaje?
Eh, mimi sijakuwa sawa.
Shida ni nini? Because we talked yesterday and you told me a lot of things concerning your life. Ukaniambia the things that you want and ungehitaji usaidizi. Ni usaidizi upi unahitaji kutoka kwetu wana Eastern TV?
Mira sijui nianze wapi juu maisha imekuwa ngumu kabisa. Nilikuwa dhani naenda kusaidiwa na nilienda kujiletea makesi zingine hata sijui nitadeal aje nazo sahii. Like nimechanganyikiwa. Life yangu iko a total mess. Sahii na deal na issues za mum. Juu sasa hiyo story ya ball, mi nataka unisaidie. I need help.
There's one thing I can't do, Kate. Mimi, if it's all about participating in abortion, I can't. I'll not be involved. If you want me to help you,
Samaritan, mimi hata sitaki mambo na abortion. Sisi mum ametulea kama watu wacha Mungu. Sisi ni watu tumeenda kanisa na siwezi participate kwa kitu kama hiyo, na tunasemanga mtoto ni baraka. Na si hadi waliimba wimbo akasema mtoto anakuja na sahani yake. So Mungu ata provide, na mimi si hata mambo ya abortion ama nini. I need help, si hata like getting rid of this kid. Mtoto si ati ni shida, si ni kulea tu, kwani kuna kitu ingine? Sasa hii mambo yote mama hajui na nitaanzana wapi na yeye, na sisi tumelelewa kwa shida.
When you told me that unataka nikusaidie, niliku cut short because there is a time that there is a lady who wanted me to help her about me. I know nothing to do with abortion. That's why nilikwambia if it's anything that is concerning termination of the kid, I'll never be involved in this in any way.
Na sitaki hata mimi kukuwa involved in any abortion.
Ni usaidizi gani yenye unataka? Because there are things that I can help you na kuna vitu haswa mi siwezi kusaidia.
Mi nataka unisaidie cause my mom sijui tutaanzana aje na yeye. I honestly don't know. Sijui totally. Juu huyo mama najua ametulia na shida mingi sana. Sasa ni mtoto mwingine naenda kumpelekea mwenye hata Huyu sasa mwenye niko naye saa hii.
Uko na mwingine?
Sasa si niende atanisaidia kulea, si baba ni kama hataki. Sasa ni kama tu si mum ndio atachukua hiyo majukumu.
Mliongeaje na Siki, doctor?
Hataki stori zangu.
You've tried conversing akakwambia hataki?
Hey, kabisa nimejaribu kuongea na yeye hataki maneno kabisa. Amesema mimi tulikuwa na yeye wapi? Ameiruka kabisa.
Ni kama mimi ndio nilijipatia mimba.
You and your mom, we start from there. How is your relationship with your mother? Mnaongeanga aje? Because huyo ni mamako, yes, but how do you normally converse? Mnaongeanga aje? Mnaelewana? Unajua you are a girl, you are a lady.
Mamangu Tuko close, we are very close. So hadi yeye ndiye alinisaidia hiyo story ya therapist. She's the one who helped me look for one. Juu alinote, ni kitu amekuwa akirealize niko na shida na akaona anisaidie. So naweza sema we are very close.
You're close.
Yes.
But if you're close, why don't you just face her with the reality? Umwambie, "Mom, mimi nimebeba mimba ya doctor na kunaenda hivi na hivi na hivi." Kwa nini usimface na umwambie ukweli?
Samaritan, uelewi. Wewe ulipelekwa uende usaidiwe. Usaidiwe kudeal na your traumas. Na sasa unaleta mimba. Hii ni kitu ya aibu sana. Nitaenda kuanza kumwambia aje?
Na sisi, me I don't know your mom. How will I help you when I don't know your mom? I've never seen your mother. Hata sasa nikutana na mamako sijui naweza muanzia wapi, naweza mwambia nini?
Sasa Samaritan, ukiniambia hivyo na mimi nataka usaidizi, like nita look for a way umcontact, mwambie Kate 1212 na kukaenda venye kulienda na ako na mimba, but sitaki kukuwa the one mwenye nitamwambia juu sijui nitamface aje, juu ni it's very shameful.
Now, where are you living?
Sijui nitamface aje.
How old is the pregnancy right now?
One month.
One month. Now that you're pregnant, unaishi na nani sahi?
Sahii Nakaa peke yangu.
Unaishi wapi? Unaishi peke yako. What about your husband?
Alienda, hataki stori zangu totally.
Alienda wapi?
Sijui.
You are living in the same house that you were with your husband ama ulihama unaishi peke yako?
Nakaa huko, aliondoka akasema wewe kaa huku na mimba zako, at least hiyo ni kitu naweza kuachia, naweza kuwa a gentleman enough, nibebe vitu zangu na niende.
Na rent nani anakulipia?
Na manage.
Una manage. Kate, there are things that naweza shindwa kufanya na kuna vitu zingine pia naweza fanya. You gave me a story about your life jana wakati tulikuwa tunaongea, ukaniambia kwamba your parent, your mom has adopted some other two kids and huwezi taka kukuwa embarrassed kwama kuembarrass your mom. Now mimi I've never seen your mother na unasema that you want me to help you kuweza kukuongelelea na kuweza kukuprotect. I was not there when you were meeting Dr. Siki. I was not there. Kwa nini usikae chini na mum umwambie, "Mum, kuli happen hivi na hivi na hivi na hivi and hivi ndio kuko"? Kwa nini usifanye hivi even if it's very difficult?
Samaritan, sahi, just imagine you're pregnant, but you're a man, you can't imagine this. You're pregnant, I'm pregnant, one month, sina husband, the baby daddy hataki issue, hataki hiyo maneno. Like I'm all alone. Sahi like I'm not mentally okay. Niko na stress. Na sasa kwenda kudeal na mom, I can't, hata sijui nitajiona aje nikiongea naye nimwambie, "Mom, let me, acha niongee na wewe sahi. Ulinipeleka kwa daktari." Sasa nianze kumwambia like sikuwa na plan ku get pregnant, but haukulazimishwa, haukuwa raped or kitu kama hiyo. Wewe si ulikuwa hapo na ukapewa mimba? Hiyo ni kitu like sijioni nikiweza kumwambia.
Na sasa mimi kama ni mimi, ulikuwa unaniambia mimi niambie mama yako that you are pregnant. Mimi ndamwambiaje yet I'm not the one who made you pregnant? I'm not trying to be rude, but mimi sijui, me I know nothing about your mother. Mimi naenda kumwambia kama nani? Yet you want me to help you. Unajua kuna vitu zingine hata wewe mwenyewe unaweza shindwa venye utasaidia mtu. How do you expect me to help you when you know very well that mimi I'm not part of your life?
Lakini Samaritan kai, what am I going to do? Usiponisaidia, who is going to help me? Jose alienda. I can't tell her.
Like lazima kukuwe na mtu mwingine atamwambia.
Cate, I think all I'll do, you'll give me your mom's number. Tuongee na yeye. Na mimi sitakwambia ati nakuwa nikikusaidia. Si ati nikukusaidia na kusaidia. Unaona? Si ati nikukusaidia mimi nakusaidia. I'm just trying to perform a duty that you've given me. It's only that I want your mother to at least to help this issue concerning your pregnancy.
Love that you show me. Yes, I cannot take it for granted. Love that you show me.